Gozi, huna chochote cha kunidanganya kwa hichi ambacho nilichokiona. Hivi kumbe wewe ni bingwa mzuri wa kutengeneza stori za kusisimua, si ndio? Eti yo, huyu mwanamke ni mzimu, amerudi kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo ukipuuzia anaweza akakudhuru wewe au mimi. Wow, inafurahisha sana hii. Kwa nini unatumia njia ndefu kugawanya hesabu rahisi kiasi hichi? Kama shida yako ilikuwa huyu mwanamke, si ungesema tu? Gozi, nilikupokea kama ndugu yangu, nikiamini kuwa wewe ndio ambaye utakayenizika katika maisha yangu, si huyu mwanamke. Unajua kiasi gani nilikuwa nampenda, nimemthamini kwenye moyo wangu wote. Haya ndo malipo yake, si ndio? Kitanda changu, chumba changu, unakuja kulala na mwanamke wangu mimi, si ndio? Vai, nilikuthamini sana, nilikupenda kwa dhati. Kipindi nakuacha sio kwamba nilikuwa napenda, isipokuwa huyu mpuuzi ndio amesababisha kwa methali zake na nahau za uongo kunishawishi mimi nikuache wewe Vai. Yaani kumbe hichi ndicho mlichokuwa mnakipanga, si ndio? Gozi, sasa basi, sihitaji kuzungumza sana, naomba mtoke kwenye nyumba yangu. Naomba mtoke!
Mi nafikiri tungekaa chini tuangalie tunafanyaje kutokana na hili tatizo lililotokea.
Shut up. Tunalimalizaje hili? Hali ya kuwa tayari umeshaharibu kila kitu. Hivi wewe, si nilikwambia wewe kwamba acha huo upuuzi unaofanya. Kumbuka pale mimi nimefadhiliwa tu, sio kwangu. Sasa unawezaje kutoka huko na kuja pale bila taarifa? Aya, kama hivi tayari limeshatokea, unafikiri tunalisolve vipi? Eti unazungumza kwamba tukae tulizungumze tujue tunalimaliza vipi. Tunalimalizaje swala kama hili?
Lakini Gozi, mi nafikiri huu ndo muda mzuri wa mimi na wewe kujiachia. Kama ameshaufahamu ukweli, mi naona hawezi kutufuatilia tena. Sasa wewe unaogopa nini?
Hivi unajisikia hiko ambacho unachokizungumza? Unajisikia hiko ambacho unachokiongea? Labda nikwambie tu kitu Vai, utu ni bora kuliko kitu kingine chochote kile. Mimi sikutakiwa kumlipa haya kwa yale ambayo walionifanyia. Ulitakiwa kuvumilia ili ifike wakati tupate sehemu ambayo mimi na wewe tunaweza kukutana, lakini sio pale. Kwa nini umenifanyia hivi? Wewe unafikiri mimi anaweza akanichukuliaje kwa sasa? Ananiweka katika fungu gani? Ananionaje sasa? Kwa nini umeamua kuharibu mfumo mzima wa maisha yangu? Kwa nini umeamua kuniharibia Vai?
Hicho ndicho nilichokuwa nakihitaji. Niharibu mfumo wako wote wa maisha yako, usiwe na mbele wala nyuma.
Unasemaje wewe?
Utanielewa tu. Wewe uliniamini, ulikosea sana. Leo nataka nimalizane na wewe mazima.
Unataka kufanya nini Vai?
Sasa sali sala zako za mwisho. Pole, najua nimekutisha. Sijafanya hivi kwa nia mbaya. Nilikuwa nahitaji tu nikuondolee fikira zako hizo ulizonazo za kunichukulia mimi ni mtu mbaya.
Lakini mbona sikuelewi Vai? Kwa sababu muda sio mrefu hatukuwa na maelewano mazuri mimi na wewe. Alafu mwisho siku tunaanza kuelewana, tunapanga mipango mizuri juu ya maisha yetu, unaanza kufanya vitu kama hivi, tunashikiana visu. Ni nini hiki?
Ndio maana nikakwambia pole, alafu pia naomba unisamehe. Alafu mimi nimekuelewa changamoto zako ulizonieleza baada ya hili kutokea. Lakini usijali, mimi dada yangu kasafiri kwenda kufanya kazi Oman na kaniachia chumba chake. Kuhusu swala la wewe utaishi wapi, utakuja tutaishi pamoja. Na swala la kazi, mimi nitakufanyia mpango kwa sababu mimi nafahamiana na watu wengi, utapata kazi.
Hilo nalijua nalifanya sijui, namgalamia mapenzi ya kweli mi kwake nakosa, ananionea kifosi mapenzi hataki kunipa, anavyofanya sofea mwili kauzofisha.
Bobo vipi? Mbona kama hivyo? Okay. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya swala moja tu. Maana tangia tulivyoongea kuhusu swala la kuuza nyumba, hujanipa mrejesho wote mpaka sasa hivi. Sasa kwa taarifa yako, mimi siwezi kuwa na mtu ambaye haeleweki, hana future. Hawezi kunipatia kitu ninachokihitaji. Sasa nataka kujua umefikia wapi swala la kuuza nyumba? Umeshapata mteja? Mbona upo kimya? Sikuelewi. Ha? Yaani mimi nakuuliza, unanitazama, unanikalia kimya, unijibu chochote. Unamaanisha nini? Sasa sikia nikwambie. Mimi siwezi kuwa na mwanaume wa design yako ambaye hanisikilizi wala hataki kufanya ninachomwambia. Sasa kama unisikilizi, mimi naona huu ndo utakuwa mwisho wa mahusiano yetu. Nakuuliza kwa mara nyingine, nyumba inauzika haiuziki?
Mimi siwezi kuuza nyumba.
Ha? Unasemaje wewe? Hivi unafikiria ni mwanamke mjinga mjinga ambaye unaweza kunidanganya muda wote? Sasa kama ulikuwa unajua jambo hili huwezi kulifanya, kwa nini ulikubali na ukanidanganya? Kwa nini?
Hivi unanichukuliaje mimi? Unaniona mimi sina akili? Unaniona mimi punguani? Sikiliza nikwambie kitu. Mimi najua kila kitu. Kwa sababu gani unayafanya haya? Ni kwa sababu wewe haunipendi. Na ndio maana kipindi chote ulikuwa ukinizungusha, ukinipa masharti magumu. Lengo lako hilo ni laghai, ili niuze nyumba, nikupe pesa, ukatumie na mtu ambaye unampenda. Ndio, unafikiri sijui? Najua kila kitu kinachoendelea. Nimekushuhudia kwa macho yangu mawili mkiwa mnapigana makisi na yule bashako pale kwa ujenzi Mpululu. Au sio wewe? Unataka kusema mimi nakufananisha? Sasa nimechoka kuendelea kuwa mtumwa wa mapenzi yako. Kuanzia sasa sitakusumbua tena, sitakupigia simu wala kukutafuta kwa jambo lolote. Nimechoka, nimenyosha mikono juu, nimesalenda mama, umejua kuninyosha. Maisha mema.
Sikiliza na mboto. Yaani ukitaka kuniona mimi ni mubaya, kula pesa mzigo au hata kuleta mzigo. Sawa? Tutakuja kugombana. Tutagombana, haki ya Mungu nakwambia tu kweli. Vipi?
Safi, mzima.
Mzima.
Sikutarajia kukukuta, nikajua utakuwa umeenda kufuata mzigo. Alafu pia simu yangu imezima chaji ndio maana sijakupa taarifa.
Hamna, leo kuna boya mmoja nimemwagiza. Alafu sasa hivi anaanza kuniletea maswala ya vipengele. Ananiambia eti kwamba hela imepotea. Sasa kama hela imepotea, mimi napataje mzigo? Kama imepotea, imepotea hela yake yeye.
Mimi hela yangu iko pale pale. Nachotaka ni mzigo.
Baby naye tatizo lako napenda sana kwa mkali mkali.
Huyu ni nani?
Huyu ni yule dada ambaye tulikuwa tumemzungumzia na ndio nimekuja naye ili aweze kuiona sehemu ya ofisi, na kama itawezekana basi aweze kuanza kazi.
Najua najaribu kuvuta kumbukumbu kwamba nilimuona wapi, ila sasa ndo kitu kinanijia. Wewe ulishawahi kuja hapa ukala chipsi sahani mbili ukashindwa kulipa hela, sio wewe? Naongea na wewe Nyamboto, sio wewe?
Baby, maneno gani unaongea mbele ya mgeni? Huyu nilikwambia ana matatizo. Sasa tena unaanza kuzungumzia masuala ya chips. Kwani chips shilingi ngapi? Basi kama vipi hizo chips mimi nitalipa. Tuzungumzie kwanza swala lake.
Hapana, haiwezekani. Kama huyu alikuja hapa akala chipsi sahani mbili, haya tukamweka kwenye biashara yetu, akiondoka na kabati, au tukakuta kwamba amekula mayai yote na chipsi zote.
Sawa baby, ila tungemkaribisha kwanza.
Hapana, haiwezekani. Unanipangia cha kupost. Hey, halo. Hey. Kwani uko wapi? Nisubiri hapo hapo. Sikiliza, nisubiri hapo hapo. Manake hapa ofisini kashaingia Ruba.
Moti mdogo wangu, kiukweli mimi nimekaa nimefikiria, nimeona ukweli nilikuwa naonea sana wadogo zangu. Sasa basi, kwa sasa naomba niwatoe hofu kwa kile kilichotokea mwanzo. Mara ya kwanza nilikuja na kuambia kuwa nataka muhama hapa nyumbani, lakini pia mara ya pili nilikuja na plani za kutaka kuiuza hii nyumba, ila kwa sasa yote mimi nimeyafuta na mtaendelea kubaki hapa nyumbani na hamna kitu chochote kitachotokea. Mtaishi hapa hapa nyumbani kwenu.
Leo mbona umekuwa mtu tofauti sana? Kuna kitu gani kimetokea?
Mdogo wangu, wewe acha tu. Kiukweli kuna muda mimi mwenyewe nilikuwa nakaa nafikiria, nahisi labda nililogwa, na hii yote ilitokea kwa sababu ya mapenzi.
Hivi kaka, unataka kuniambia mapenzi ndio yalikuwa nakusababisha ukafanya maamuzi kama yale? Mimi nilijua sio akili yako. Mimi nilizani vile vile unavyovitumia ndio vinavyoharibu akili yako.
Mdogo wangu, wewe acha tu, kuwa yaone. Kikubwa umenielewa, na akirudi dada yako utamfikishia ujumbe huu. Nimeona sio vyema kukaa mbele ya mtoto wa kike nikielezea mambo yangu ya mahusiano. Ndio maana nimekuita mtoto wa kiume mwenzangu ili nikwambie. Sasa nyie hamtahama hapa nyumbani, mtaendelea kuwepo hapa. Sawa? Na utamwambia dada yako akirudi ili aipate habari vizuri.
Sasa mbona sikuelewi? Wewe umeniambia kwamba tunaenda ofisini kwake, alafu mwisho wa siku tena tumefika hapa tunamsubiria yeye. Inakuwaje? Kuna swala gani la siri ambalo linasababisha sisi tusifike ofisini kwake?
Mimi nimeongea naye kwenye simu, kasema tumsubiri hapa hapa, maana huwezi jua ofisini kwake labda ana wateja au kuna kitu gani kinamzuia sisi tusifike pale. Alafu naye yule vipi?
Safi.
Huyu ndo yule mtu nilokuambia nahitaji umfanyie mpango wa kazi. Huyu anaitwa Gozi. Gozi, kutana na Kulia.
Vai. Naomba tuongee.
Nakuja.
Unajua wewe, mimi nashindwa kukuelewa. Kazi zako unataka mimi nikufanyie, ila wewe kwenye vipengele vyangu unakwepa, unashindwa kunizingatia. Why?
Mbona unakuwa na haraka kiasi hicho? Hebu tumalize jambo moja moja, afu baada ya hapo tuangalie tunafanyaje.
Okay, kwanza kabla tujaenda mbali, yule ni nani?
Ni kaka yangu.
Mimi nikazani kwamba labda unakatafutia kazi katoto ka kike fulani kadogodogo, katoto ka 2000. Sasa baba zima lile lenye mandevu mimi nalipeleka wapi? Okay. Anyway, mimi yule pale naweza nikamsaidia. Unaona? Kwa sababu mimi na mjomba wangu yuko Muscat. Yuko kwenye biashara ya magari. Nikimchukua yule pale nikamweka kwenye biashara ya magari, anaweza hata akakusaidia hata dada yake, mkaja mkawa matajiri. Umeona? Sema tu mimi ni vile tu kwamba sihitaji kwenda huko kwenye biashara ya magari. Nishazoea biashara yangu ya machips, marumbuzi, masotojo na kula pale. Umeona? Shavu linanitoka. Sasa mimi na wewe tunaposhindwana ni sehemu moja. Unaniahidi kitu gani endapo nitakapomsaidia? Nitarumbua au ndio unanifanya bwege mtozeni?
Sawa, nimekuelewa, lakini unatakiwa ukamilishe hili kwanza, alafu mimi pia nitalipa fadhila. Mbona unakuwa na haraka kiasi hicho? Mambo mazuri hayataki haraka. Tulia, kila kitu kitakaa sawa.
Kweli?
Nakwambia ukweli. Sasa kwa nini nikudanganye? Niamini.
Okay. Ngoja mimi niwahi kwenye ofisi yangu. Maanake kule nimeacha vilamba mafuta hivyo viwili. Kuna huyo mmoja huyo. Ah. Okay, sawa. Ah. Nimekumbuka. Kama ni kweli basi njoo nikisi.
Wewe unamwona kakaangu yuko hapo. Sasa mimi nawezaje kufanya hicho kitu?
Ah, bwana acha ubwege. Kitu gani kunikisi? Kwani kuna kitu gani hapo?
Acha bwana wewe. Uone?
Ah.